Mkuu pamoja na malaika walioko mbinguni. Amenipa Roho wake anijaze daima, nimekuwa
Mtaa huu na ndani ya kanisa letu kwamba mwenzetu amefanya kazi nzuri na alifanya kazi nzuri akiwa muumini wa kanisa letu la AIC. Maana yake amepokea mafunzo mema kwamba hakutaka kugusa ambacho sio cha kwake, kwa akaamua kutenda haki, na hata wale waliokaa wakasema huyu mtu anastahili apate hiki, waliangalia vigezo, walikuwa na vigezo na kwamba alikuwa na fiti. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza. Kwa hiyo tukae hapa kwa kufurahi pia kwamba mwenzetu.
Na laiti angeweza kufanya kazi hizi katika kipindi cha awamu hii, angelikuwa na lile shirika, nadhani sasa hivi viwanda vyetu vya pamba vingeendelea kula pamba, lakini sasa alifanya kazi alivyofanya kulingana na kipindi kile. Lakini naendelea kumpongeza kwa sababu muendelee kumwombea. Na mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita, kweli tunamkumbuka hata kwenye chama ameendelea kutusaidia. Amekuwa mneki, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, amefanya kazi kubwa, chama amekiongoza, amekilea, lakini mpaka sasa hivi ni mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mji. Kama mnavyoona wanamtaa, hafanyi kazi za kanisa peke yake, anafanya kazi za serikali vizuri. Tunaangalia hata mabarabara hapa mjini, kwa kweli yanatia moyo. Ukienda kwenye halmashauri ya wilaya unachoka, na hasa sisi ambao tunazunguka wilaya nzima na kijiji.
Kwa sababu Mungu anatimiza lililo kusudi lake. Kusudi la Mungu likiisha, na wakati umeshafanya nini? Watasimama na watu wengine. Lakini kwa sababu bado liko kusudi la Mungu, lazima litatimia, na kwa nafasi zingine litaendelea kutimia, sio kwa fedha, sio kwa kumhonga mtu, lakini kusudi la Mungu litaendelea kusimama na kutimia, maana yeye ameliruhusu liwepo kwa wakati.
Anamuongoza. Mungu amemwekea vipaji vya namna ya kuishi na jamii na namna ya kuiongoza jamii kabisa. Mimi ninaamini tu kama tungelikuwa na mtu wa ajabu ajabu, hata kama angekuwa profesa hapo kwenye halmashauri yetu, ninajua migogoro ingekuwepo tu kama asingekuwa amejaliwa kitu ndani.
Sikutolewa wala sikufukuzwa, ni sheria. Waligombana kule Tabora kati ya mbunge na mwenyekiti wa chama cha ushirika, wote walikuwa wanang'ang'ania ubunge, kwa sababu wengi wenye viti wa vyama vya ushirika walikuwa wanakwenda kugombea kuwa wabunge. Kwa hiyo yule aliyekuwepo pale, yule mbunge, wakawa wanagombana na mwenyekiti wa chama cha ushirika, anatumia nafasi ya ushirika kumkandamiza yule mbunge. Yule mbunge akaenda bungeni, wakapeleka mswada, wakabadilisha siasa na ushirika ni. Sasa mimi nikaona niende wapi? Nikasema hapana, mzee alianza kwenye siasa ndio akaenda kwenye ushirika. Kwa hiyo mimi nikasema nibaki kwenye siasa, nikatoka kwenye ushirika. Kwa hiyo sio kwamba labda nilitolewa au ilikuwaje. Kwa hiyo uangalie kwamba alikuwa mjumbe mkutano mkuu wa CCM, mimi nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ambao ni juu yake. Lakini pia baba alikuwa na guest, na naelewa guest house iko Kiganga pale Serengeti, mimi nina hoteli. Kwa hiyo kila kitu lazima uangalie, usilazimishe kitu, uangalie wapi huko. Unanielewa? Sawa, unaweza ukafanya kitu kingine cha kwako na nini, lakini pia uone unafanya nini. Unanielewa? Tunao watu wengine unakuta mhubiri anasema mimi peke yangu ndio nilitoka kwenye familia, wengine wote kule nyumbani wanavaa nini? Wanatembea. Wapo.
Ametutendea. Asante sana.
Nampenda mno jamani, wanamtaa mnafahamu, na sasa hivi nimemleta kwenye mtaa kanisani, tunasali baada ya Jumatano, bado tu shemeji yangu sai na yeye nitamhubiri.
Mfalme ndugu yetu Bugomola, na hata Mungu ikakupendeza siku ya leo tukaweza kukusanyika mahali hapa mtaa wa Mwatulole pamoja na ndugu zetu na jamaa zetu na marafiki zetu katikati ya mtaa wetu wa Mwatulole.
Hivyo Bwana.
Ndio. Kwa hili hata kama una mashaka unaweza kufikiri kwamba basi kwa kweli Yesu hata kama huwa hayupo siku zote, ila huwa anatembelea hapo, kwa sababu mazuri yapo umeyaona yamefanya nini? Yametokea. Ukija kumzunya Yesu yuko kinalo. Bwana asifiwe. Kwa mimi niwatie moyo na nifurahi sana. Tutaendelea kuwaombea na wengine muendelee kufanya vizuri ili tupate nafasi ya kutiana moyo kwa mazingira haya. Tunapoomba tunaona na vitu vinavyotutia moyo. Nafikiri nilipoiona hii nikawaza upya. Itabidi na mimi nikaandae tena nyingine sasa inayozidi hii ya, si ndio? Itabidi mimi nikaandae.